Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Bado tuko Jangwani, makao makuu mwa klabu kubwa kabisa barani Afrika, Young Africans. Tuko na Machili Yanga, ameweza kupendeza kabisa na uzi wake mpya wa klabu bingwa msimu wa mwaka 2024 2025. Kaka Machili, kwema?
Kwema babu, mambo vipi?
Fresh kama kaa.
Kama kawaida, niambie ndugu yangu.
Safi, umetisha.
Shelangoe hajawahi kuongopa Shelangoe, lakini mimi nafikiri jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anatupa fursa sisi ya kupendeza namna hii.
Poa Machili.
Lakini pia nikwambie kitu kimoja, yeye Mwenyezi Mungu ndo anampa akili ya ziada na maarifa ya ziada Shelango kujua namna gani awavalishe wananchi, namna gani wananchi wapendeze, namna gani wale ambao hatuna uwezo wa kutoa mahari za kuongeza wake tupate jezi za kwenda kuolea, au sio bana? Jamaa anajua kuwashika watu palipo. Kiufupi Shelango hajawahi kukosea. Lakini pia kwa udhamini mkubwa wa GSM ndugu yetu Gharib Said Mohamed Bilali, kuna vitu vikubwa sana anavifanya mpaka sisi tunakuja kupendeza namna hii. Unyama mwingi, unyama, yani unyama. Kwa kiufupi nikwambie kitu kimoja, yani kuna kitu ambacho sisi tuna enjoy kuliko wengine. Makolo unajua wa enjoy. Makolo leo wameenda kutangaziwa sanda zao na tulijua lile jina watalitoa. Wameendelea kuliweka sanda. Makolo hawajai kuenjoy. Babu ukilishika jezi hivi jepesi, jezi yani alieleweki, jezi halina mvuto, jezi halina chochote. Kiufupi sisi tuna enjoy, yani kiufupi tuna enjoy, yani tuna enjoy, yani binafsi tuna enjoy. Niambie.
Kwa watani tabu iko pale pale.
Kwa watani bado wanaendelea kuumia, bado wanaendelea kuhuzunika, bado wanaendelea kupata mawazo, yani kwamba wana shida, na kwa sababu shida zao hawajui namna ya kuzitatua, basi wanaendelea kupata matatizo juu ya matatizo, shida juu ya shida. Watani bwana wana matatizo sana. Watani hawajui wapo wanapokwenda, na ndio maana kila wanachokifanya kwao kinakuwa kibovu. Kila wanachokifanya kwao kinakuwa kibovu. Imefikia kipindi leo hao watano tunawazungumzia Madunduka FC, sio? Yaani wamefikia kipindi kwa sababu uwezo wa kumfunga Yanga hawana, wameamua kuanzisha kitaasisi ndani ya klabu ile wanaojiita Madunduka FC. Mule ndani wameanzisha kitaasisi fulani hivi cha Madalali FC kutafuta timu zingine ambazo zina uwezo wa kuifunga Yanga. Sasa tutaongea nao nini wakati wao wanashabikia Yanga kufungwa na Tabora? Wamedalalia watu wakampata Tabora kuja kumfunga nani? Yanga. Wamekuja kujikuta hao binafsi maskini ya Mungu wanafanya udalali bila kujua. Ni Madalali FC maskini ya Mungu. Hatuwezi kuwa nani, lakini yote kwa yote leo tuko hapa klabuni leo tarehe 20 mwezi wa 11 tumekuja kuzindua jezi, na jezi zinaonekana, jezi zina mvuto, jezi kila mtu amefurahi kuziona. Kiufupi yani Shelango mwanangu, yani Mwenyezi Mungu amemshambashiria pepo akiwa duniani.
Sasa Machili, mna jezi za aina tatu, jezi ya nyumbani, jezi ya ugenini na ile nyingine ya ziada. Ipi kwako ambayo imekukosha kweli kweli Machili?
Ndugu yangu, jezi zote ni kali, jezi zote ni nzuri. Wewe ukija hapa unaangalia rangi tu, lakini jezi zote nzuri. Yani kaka, hakuna jezi mbovu, hakuna jezi mbaya. Jezi zote zina 100% ya quality ile, au sio bana? Jezi ukishika, unaona jezi nzito. Jezi yani jezi mwanangu nzito, yani jezi yani ukiangalia hivi huwezi kumuona, hata ukiitanua hivi uone kitu cha ndani ulichokivaa. Kiufupi mimi nikwambia kitu kimoja, jezi zote ni kali isipokuwa tu mtu unaangalia ngozi yako. Kwamba mimi nakwenda kumua, mimi binafsi hapa nakwenda kumuoa mtoto mmoja mweupe wa kirangi, au sio bana? Naenda kuongeza mke mtoto mweupe wa kirangi. Nikafikiria nikasema hapana. Nikachukua moja nyeusi, nikachukua na hii hapa. Umeona bwana? Mtoto yule wa kirangi naenda kumpiga ile jezi nyeusi. Alafu mimi kwa sababu ngozi yangu kidogo kwenye Uarabu kidogo kwenye nini haipo, ipo katikati hapa. Yani kama Msomali fulani, kama umeona Ethiopia fulani ipo katikati hapa. Kwa hiyo ile ngozi yangu kwa sababu kwenye weupe haipo, kwenye weusi haipo. Nimekuja kupiga kitu gold hiki hapa. Oya madini haya.
Sasa watani wenu wanasema kwamba Young Africans kama mmehama kwenye rangi ya asili, mmewafuata Geita Gold, mmewafuata Azam FC kwenye upande wa rangi ya gold. Hii ikoje hii?
Mifumo ya kibiashara. Hii ni mifumo ya kibiashara, na kiufupi nikwambia kitu kimoja.
Umaskini tulikuwa tunauweka sisi wenyewe Tanzania, haswa klabu ya Madunduka na Young Africans miaka hiyo ya nyuma. Yale mambo ya kung'ang'ana kwamba ni kijani, njano, nyekundu, nyeupe. Umeelewa vizuri? Tulikuwa tunabaki kwenye umaskini. Duniani kote sasa hivi hizo kacha zimeshapitwa na wakati. Sasa hivi watu wanachoangalia au sio bana, namna gani mtu apendeze anapoenda kwenye mtoko wake. So unavaa jezi kasa, mtoko kinachomata kaka nini? Logo. Umeelewa vizuri? Logo hii, umeiona hii logo? Hii ndio inatufanya sisi tutambe mjini. Hii ndio inatufanya sisi leo kila kitu kiwe kwenye ubora wake. Yanga kubwa. Yanga kubwa, Yanga kubwa.
Mwizi kaiba jezi.
Umemuona huyu?
Mwizi kaiba jezi.
Umemuona huyu mtu?
Hizi jezi za Yanga.
Umemuona huyu mtu? Umemuona huyu mtu?
Mbona kuna balaa hivi?
Semaji la Yanga kubwa. Yaani unapoliona hili popote pale ukimtoa Ally Kamwe mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika, nalofuatia ni hapa semaji la Yanga kubwa.
Ndio mimi hapo, ukimtoa Ally Kamwe nafuata mimi. Nafuata mimi.
Na mimi unavyoniona hapa ni mwenyekiti wa Yanga kubwa. Nipo na kijana wangu. Mimi nikwambie kitu kimoja. Kijana wangu ananiambia ana wake wawili, anaenda kuongeza mke mmoja.
Bwana uuzi.
Mimi na wake watatu naenda kuongeza mmoja, tunakuwa ngapi? Na nimekwambia naenda kuchukua mtoto wa kirangi. Jezi nyeusi nishamchukulia. Mimi hapa nilipo nimechukua jezi ya gold. Mng'ao. Lakini katika hicho ambacho ameniambia mimi nikwambie kitu kimoja, watu yani yale mambo ya kung'ang'ania kacha kacha zile. Yani kwamba kijani, njano, nyekundu, si nyeusi, si na nini yuko. Mimi nikwambie kitu kimoja. Tulikuwa tunajitia sisi wenyewe umaskini. Sasa hivi oya Yanga matajiri.
Machili Yanga mpaka hivi sasa watani wametoa uzi na nyewe mmetoa uzi wa michuano ya Kafu. Mpaka hivi sasa mmewapiga watani bao ngapi kwenye uzi?
Yani sasa hivi Afrika nzima tumeshaanza kuvuka nje ya Afrika. Yani sasa hivi jezi inayozungumzwa Afrika nzima na nje ya mipaka. Wao wamezindua saa 4, sisi tumepiga saa 6. Yani ndani ya muda mchache sana. Wewe ingia YouTube, ingia wapi, nenda kaangalie. Au sio bana, watu wanaozungumzia hizi. Baba, jezi hizi hapa zimeshavuka mipaka. Sasa hivi tunaelekea Marekani, Uingereza, Jerumani, Ufaransa, wapi? Yani ndio tunazipeleka huko. Kwa hapa sasa hivi huko kote zishazungumzwa. Wao wameishia pale tu. Si Tandale, si wapi ameenda kuzindua. Ukiangalia kuna mtaro wa maji machafu, ukiangalia huko kuna vyoo vina nani, ukipita hapo umetoka kwenye choo cha mtu. Wameenda kuzindua jezi pale, unaenda kuzindua jezi kule. Angalia eneo hili. Gorofa hilo hapo. Kwa nini usizindue kwako? Wanaogopa nini? Hapo niliposikia ile gorofa ndani kuna andaki. Na waomba TBS uende wakahakikishe mapema kwenye lile jengo. Pale chini nasikia kuna andaki Simba pale. Yaani pale Simba Sports Club ile jengo juu kuna gorofa, chini kuna nini? Kuna andaki. Watu siku hizi kwenye maandaki wanaogopa kufanya nini? Kuingia. TBS tunawatuma waende wakalichunguze ile jengo mapema. Mapema waende wakaliangalia ile jengo. Kuna andaki pale. Wasije wakatuulia watu kaka.
Sawa sawa, kwa maandalizi haya mnampa tahadhari gani Ibenge huko alivyofika, alivyotoa Dar es Salaam?
Nani huyo?
Ibenge Al Hilali. Mnawapa tahadhari gani?
Akikufunga na tabasamu Dube. Oya ndugu yangu, akikufunga na tabasamu Dube huyo hana baya. Alafu huyu kocha aliyekuja huyu Ramovic, kocha fulani hivi, umeelewa vizuri, yani mtu fulani hivi ni kwamba Dube akipiga goli moja anavumilia kidogo. Akipiga goli la pili, akibahatika kupiga la tatu, yule jamaa anakuja kwenye majukwaa anakimbia, ni kwamba anajiachia. Sio kama umeona hizo. Anajiachia na anajitupa kwa mashabiki. Sasa kile kitendo sisi sasa hivi tumeshaanza kupiga jimu. Unaona shughuli hii baba? Unaona hii shughuli? Tumeshajiandaa ndani, akija tu tunamdaka, yani alafu ile tunamcheketa, tunamcheketa, tunamwambia kaka, tulia hapo. Tumepata bonge la kocha ambalo mimi nafikiri jinsi alivyokuwa anamzuka namfananisha na kocha fulani hivi alishawahi kupita Manchester United, alishawahi kupita Real Madrid kama sikosei, alishawahi kupita Chelsea. Jose Mourinho. Huyu bwana mbwembwe zake zilivyo kama Jose Mourinho fulani hivi, umeona? Ana vitu fulani ambavyo yani ukipiga goli tu ambalo lile zuri lile umeiweka vizuri, baba umetano umeiweka vizuri. Yule bwana ana mbwembwe kinoma, yani ana kitu fulani hivi. Oya watakufa. Watakufa nyingi kinoma. Na mimi nakwambia ukweli tu. Tarehe 26 hapo kesho kutwa Ibenge atusamee. Tena atusamee sana. Tunamheshimu kama kocha mkubwa katika bara hili la Afrika. Lakini tunapokutana katika uwanja wa Lupaso pale atusamee kwa sababu tunaenda kutengeneza kitu fulani. Yaani Waislamu wanasema al-qiswasu haqu. Yaani kiswasi kada yake lazima kilipwe. Sawa eh? Kisasi lazima kifanye nini? Tunaenda kukilipa kwa sababu yule bwana tushawahi kucheza naye game ya kirafiki, nafikiri atufungaga, tukaja kwenye game za kimataifa. Tukiwa kama sikosei na kocha Nabi, kama sijakosea. Ndio alitupiga hapa akaenda kutupiga kule na Nabi tukasema wewe unaonekana kwenye shirikisho huku uwezi, wewe nenda. Tukamleta Gamondo kafanya mambo makubwa sana. Na yeye tumeona hapana, mifumo watu wameizoea. Nenda, so ajifanya gole, kumbe yule bwana ukidefense tu, ukipiga imo, ukidefense tena ukipiga imo, ukidefense tena ukipiga imo. Wakamchokoza engineer. Kumbe mfumo mmeujua. Baba badilisha mfumo, mfumo ana. Badilisha mfumo, mfumo ana. Tusamee. Baba Jeni, bye bye. Tunatengeneza mazingira mengine, tumemleta Ramovic.
Mtu mbaya sana. Kama ukitaka kumjua Ramovic wewe, muangalie game ya Yanga na TX Galaxy kama sikosei. Angalia ile mechi ilivyopigwa. Angalia wale watu namna walivyokuwa wanapishana. Mechi ya kikubwa ilipigwa siku ile kuliko hata Kaizer Chiefs na Yanga. Kaizer Chiefs tumpiga ngapi? Si 4. Yule jamaa tulimpiga goli moja kwa shida kinoma dakika za jioni. Umeelewa vizuri? Yule mtu anakuja kuwaumiza watu, anakuja kuwadhalilisha watu ndani ya Tanzania hii. Na malengo tuliompa yeye, kwa sababu aliondoka alikuwa na malengo hayo. Lengo la kwanza ni kwenda hatua ya makundi katika klabu bingwa. Sawa? Tunamshukuru Mungu alifanikisha. Lakini lengo la pili lilikuwa kumpiga Kolo goli 5. Kelele zikafanya nini? Zikaisha. Shida ni kwamba hakubadilika kwenye mfumo. Tukamwambia wewe nenda. Huyu bwana nakuibia. Umezima sio maiki hapo, nikuibie za ndani. Huyu bwana tumemwambia Ramovic, kaka hapa mwenzako aliyekuja Nabi alivyokuja alichukua ubingwa kule akauleta huku. Tukaenda fainali shirikisho. Gamondi kampiga mtu 5 katika malengo yetu, alitimiza goli 5. 5 kampiga mtu mkono. Baada ya kumpiga mtu mkono akahakikisha timu inaenda hatua ya robo fainali klabu bingwa. Tukaishia hapo, lakini mwaka huu katupeleka tena nani makundi, sio? Mwaka jana tumeenda robo fainali, msimu huu tumeenda makundi, na maana na muendelezo mzuri. Ila hapo katikati hapo huyu tulomleta Ramovic tumemwambia kabisa mzee brother, maana yule huyo bwana mdogo bwana mdogo sana, hata engineer mkubwa. Umeona, hata engineer mkubwa. Yaani akimwona engineer anamuona kaka shikamoo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kiufupi tulichokifanya sisi tumemwambia wewe, malengo yetu hatutaki mambo mengi. Uitoe robo finali, uipeleke nusu finali mpaka finali. Sio? Lakini fanya juu chini ndani ya msimu huu, mzunguko wa pili, mpige mtu 6 tumalize kelele za mjini hapa.
Kwa hapa Kolo anaandaliwa goli 6 mzunguko wa pili.
6. Na Ramovic katuhakikishia uwezo wa kumpiga mtu 6 anao, na pressure katika hilo hana, uwezo anao na atampiga mtu goli 6. Yaani katuhakikishia kabisa, pena kaapa kabisa. Kama ulishawahi kuona clip moja hivi, ndugu yangu Pacome anatembea anaapa kwamba huyu atakufa, na kweli akafa mtu 5, sio? Na huyu bwana ameapa yeye mwenyewe. Kaangalia clip zile, 5. Kaangalia tena. Jamaa machozi akawa anamtoka analia tu yule kocha. Akasema kwa mpira huu ndio hivyo wanavyocheza. Tukamwambia hawajabadilika, ndio wako hivyo hivyo. Nampiga mtu 6 tena, wakiingia kwenye mfumo nampa 7.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.